Kijana, ni wakati wako wa kuamka, kuonyesha uwezo wako na kutimiza ndoto yako.
Mimi kama kijana nitahakikisha nafanya kazi kwa bidii.
Sipo tayari kuona Tanzania yangu ikipotea. Mimi kijana ni taifa la leo.
Mimi kama kijana wa Kitanzania naamini uzalendo wa dhati utatufikisha katika mafanikio ya sahihi.
Mimi kama kijana ninaamini mabadiliko yanaanza na mimi.
Mimi kijana ni taifa la leo. Maendeleo yangu ni ya taifa.
Mimi kama kijana, njia nzuri na nyepesi ya kupata maendeleo ni kufanya kazi kwa bidii.
Unaweza vipi kufanya hayo? Ungana na vijana wenzako katika kipindi cha Sauti ya Vijana.
Habari za muda huu mtazamaji wa IBN TV Africa na wewe msikilizaji wa 105.3 Radio Maarifa, na karibu katika kipindi chetu cha Sauti ya Vijana. Katika kipindi hiki mtazamaji wa IBN TV Africa, leo tumeweza kutembelea eneo hili la Sido lililoko barabara hii ya Nyerere, ambapo tumekutana na kampuni hii ndogo inayofahamika kama Faith Modern Press, ambayo shughuli zake kubwa ni kubuni mashine mbalimbali za kuprinti lakini pia na kudesign. Isipokuwa kwa maelezo zaidi tutaungana na wahusika wa eneo hili waweze kutupa taarifa zaidi au maelezo zaidi yanayohusiana hasa shughuli mbalimbali ambazo wanazifanya katika eneo hili. Kwa kukuendeshea kipindi hiki utakuwa nami Mujahid Rashid, pia niko na mpiga picha wangu Steven Igaisa. Uwe nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Na moja kwa moja mtazamaji, tutaungana na ndugu ambaye yuko karibu hapa, atajitambulisha jina lake, lakini pia atatueleza shughuli zake hasa katika eneo hili la Sido. Ndugu, naitwa nani?
Mimi naitwa Ramadhani Mhabesh Abdalla.
Naam.
Au maarufu au jina langu la ukoo ni Ramadhani Mzava.
Ramadhani Mzava. Lakini umezungumza Mhabesh, Mhabesh maana
Mhabesh ya hili ni jina la utani la baba yangu ambalo ndio limetumika hasa. Ukifika Upareni ukisema Abdalla huwezi kumpata.
Mhabesh Unampata.
useme mzee Mhabesh safi.
Nilidhani labda asili yenu Ethiopia kule, maana ndio Habesh kule.
Yeye alitaniwa hivyo, alikuwa ni mweupe na historia kidogo ya jina lake la utani.
Asante sana.
Naam.
Leo IBN TV Africa imekutembelea katika eneo lako hili la kazi lililopo Sido hapa.
Naam.
Na tumekuja tumeona mashine mbalimbali kama si mashine, vitu mbalimbali hapa ambavyo mimi na mtazamaji wangu tulikuwa na hamu kubwa sana ya kuweza kujua shughuli zenu nyinyi ni nini hapa.
Naam, hapa kama tulivyosema ni Fath Modern Press, ni kampuni changa ambayo imeanzishwa ikiwa imeanzia shughuli zake hasa hapa hapa Sido, na mimi nilikuwa ni mwajiriwa, nimefanya vipindi virefu vya ajira, na ajira yangu nilifanya kwa mfano Tanga. Nikiwa Tanga nilifanya kazi Amboni Plastic, na mwaka 99 kampuni ile ilifungwa, nikahamia Simba Plastic. Ilifungwa, walikuwa wanafanya joint venture na kampuni nyingine ya Dar es Salaam. Kwa hiyo vifaa vyote vilihamishwa na baadhi ya wafanyakazi 14 tulihamia Simba Plastic. Na ni huko kote nikiwa nafanya kazi kwenye section ya mambo ya utunzaji vifaa, ndio fani yangu mimi. Nimesoma mambo ya uboharia, na nikiwa store nahudumia store ya spare parts, basi nikawa niko kwenye mazingira ya mafundi na mainjinia. Sasa wale ndio walinipelekea mimi kuwa fundi, kujifunza kwa njia ambayo sio rasmi ya shule, chuo cha ufundi na nini, hapana. Mimi nilisoma masomo tofauti ya biashara, lakini kwa kuwa kazini nikawa nikajifunza mambo ya ufundi haswa, ikiwa pamoja na ubunifu wa vitu mbalimbali, nilikuwa nikishiriki nao mafundi. Sasa baada ya pale nikawa nimefiti kuingia kwenye section au idara ya uchapishaji kule Amboni Plastic, na nikawa mkuu wa idara ya uchapishaji, na baadaye nikawa nimejifunza mambo mengi sana pia kwenye idara ile, na hivyo hata na kampuni ilivyofungwa mwaka 99, basi nikahamia Simba Plastic, lakini nilikuja hasa kama mtaalamu wa printing.
Ndio.
Na baada ya pale nikafanya kazi pia Simba Plastic, nikatoka nikahamia kwenye kampuni zingine mbalimbali kubwa za printing hapa Dar es Salaam, na nikawa pia kiongozi kwenye idara ile ya printing.
Kwa hiyo nikijumlisha elimu ile ya kujifunza kuwa na mafundi kwa muda mrefu na kuwa na mashine mbalimbali, kwa hiyo nikagundua vitu vingi kwamba ni jinsi gani vitu vya round, kwa mfano wanasema cylindrical shape, vitu vya round kama ndoo za makampuni ya rangi tulikuwa tukiprint, vitu flat, ni principles zipi zinatumika kuchapa kitu cha duara au kilichoko flat na mashine gani inahusika. Basi sasa kuanzia pale na kufanya ajira zangu nikaona tatizo kubwa mimi ninakosa mtaji.
Ndio.
Wale waajiri wangu wana uwezo wa kuagiza mashine hizi kutoka nje, lakini mimi nikaamini kwamba ufundi nilionao naweza kutengeneza mashine hizi na ubunifu.
Na ubunifu.
Na kumbuka baba yangu naye ni fundi, yeye kitu alichosoma yeye ni mambo ya plumbing. Yeye amesoma, alikuwa idara ya maji wilaya ya Same, miaka mingi amefanya, lakini hakuishia pale, naye alikuwa ni fundi wa kila kitu. Alikuwa fundi redio, wanamfahamu huyu mzee Mhabeshi. Alikuwa anafanya ni fundi pikipiki, fundi magari, fundi saa, fundi redio, multipurpose.
Multipurpose.
Kwa hiyo ule utundu na ufundi nikawa nao kwenye mimi binafsi, nikawa naamini kwamba naweza kutengeneza mashine. Hivyo nikaanza kutengeneza mwaka 2003 naam. Nikaanza kutengeneza mashine, ilikuwa ni kwenye gereji ya mtaani, ni mtaa wa Shauri Moyo, kulikuwa gereji ya rafiki zangu. Nikawaomba wakaniruhusu, nikawa nanunua vifaa gerezani, vifaa vya kuanzia. Basi nikawa naunga, hatimaye mashine ikawa sawa sawa. Naam.
Fundi, hapa tuliposimama mbele yetu naona kuna kitu.
Naam.
Sasa sijui ni moja katika ubunifu wako, lakini pia ningependa kufahamu kitu hiki ni nini.
Naam, mashine hii niliyo haswa ambayo nimebuni ni mashine inaitwa screen printing. Na mashine kama hii ndio mashine ambazo watu huagiza nje wenye uwezo.
Okay.
Mashine kama hii ya 6 color, yani hii mikono inawakilisha rangi.
Ndio.
Unaweza ukaclamp screen ya rangi fulani, rangi nyingine, rangi nyingine mpaka 6. Lakini pia chini yake unaona kuna moving plate nyingine, plate nyingine inazunguka.
Ndio.
Hii ndiko ambako kunavishwa t-shirt. Kwa hiyo t-shirt zinavishwa huku kwenye vibao hivi. Kwa hiyo ni station hizi zinaitwa station. Kwa hiyo 6 colors by 6 stations. Kwa hiyo station ni hizi ambazo unaweza ukavisha t-shirt, na kwa mara moja unavisha t-shirt 6. Kwa hiyo anakuwepo mvishaji na anakuwepo mchapaji. Hapa una clamp screen ambayo inabeba image na unaweka rangi husika, na ukitumia raba maalum basi. Na hii huwekwa nembo ndani yake, nembo husika kwa kutumia dawa ambazo nitaelekeza. Basi kwa hiyo mashine hii ina uwezo wa kuchapa t-shirt kama tunavyoona. T-shirt hii ni rahisi, ni ya rangi moja tumechapa sasa hivi. Kwa hiyo una uwezo wa kuchapa hata zingekuwa rangi tofauti tofauti 6, una print bila wasiwasi, na hata ingekuwa kama tutakavyoona sample zingine, hata ingekuwa ni picha ya mtu, iwe ni ya uchaguzi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mashine hii ni mashine, ni ubunifu wangu na imeambatana na vitu mbalimbali. Kwa mfano tunaona baada ya mashine screen printing mashine hii tunaiona mbele yetu, lakini pia kuna kifaa kingine hiki, hii ni process heater. Kwa hiyo wakati una print t-shirt iliyovishwa kwenye kibao hupita chini ya heater, kwa hiyo inakauka. Kwa hiyo mtu mmoja anatoa t-shirt ambayo imeshakauka, mwingine anaweka na mwingine ana print. Kwa hiyo huyo anayechapa sekunde 2 kisha chapa ananyanyua, manake hii ndio inakuwa clamped hapa. Kwa hiyo na ndio imebeba image. Kwa hiyo kushusha kuprint ni kitu cha sekunde 2. Kwa hiyo kila sekunde 2 unaweza ukaprint kazi ya rangi moja. Na uwezo wa hii mashine, ina uwezo wa kuprint t-shirt 3000 kama ni rangi moja kwa siku, na zikiwa ni rangi zaidi 3 4, t-shirt zinapungua Kama 2000, 1500 mpaka 1000. Kwa hiyo ni kifaa ambacho kina uwezo mzuri na ni kifaa bora kuliko kuagiza nje. Naona ni bora ununue kifaa cha kwenu, inakuwa ni vizuri zaidi.
Naam. Naam. Umesema kwamba kifaa hiki ambacho tunakiona ndo hasa kifaa ambacho kinatumika katika shughuli hii nzima ya kuprinti.
Naam.
Na kabla ya hapo umesema kwamba wengi huwa wanaagiza kutoka nje.
Naam.
Lakini sasa hivi wewe kama wewe umeweza kubuni kwa kuangalia aidha picha na umeweza kutengeneza kifaa hicho hicho ambacho kama cha nje na kina uwezo wa kufanya kazi.
Naam.
Labda ubora wa kifaa hiki ambacho wewe umekitengeneza tukichukua na ubora wa kile kifaa cha nje, kuna tofauti yake nini?
Naam, wakati nimeanza wazo ilikuwa bado kulihitajika maboresho, lakini kadri nilivyoendelea kifaa au mashine hii ya screen printing iko vizuri na ikiwa ina adjustment mbalimbali. Kwa mfano t-shirt unaweza kuiweka, kibao hiki unachoweka t-shirt chenyewe kinaweza, unaweza ukakiadjust, kinaweza kwenda mbele na nyuma. Kwa hiyo hiyo ni adjustment, lakini pia unaweza mkono huu unaweza kwenda mbele na nyuma, ni adjustment. Kwa hiyo umbali unaotaka, alafu unafunga stopper. Lakini pia kuna adjustment zingine kwamba huu mkono unaposhuka una uwezo wa kufanya adjustment mbalimbali. Huu mkono unaposhuka na ukaluzi hizi, una uwezo wa kuseti. Ukishuka ukiwa upande, manake una lose hizi tayari unashuka sehemu yake. Kwa hiyo baada ya kuadjust sehemu unavyotaka, unaistop, unaistopisha kwamba isiende tena, hapo ndiko unakotaka. Lakini pia kuna adjustment zingine unaweza ukaadjust. Kwa mfano huu mkono utakapoweka skrini inaweza iwe imenyanyuka huku, lakini unaweza kuluzi hii na ukafunga hii bolti, inaivuta hii, inaweza inyanyuke na ukaluzi ikawa imeshuka kiasi unachotaka. Kwa hiyo hizi ni adjustment muhimu zinazohitajika ambako mashine hii inayo. Na hapa kama tunavyoona kuna bearing, hizi bearing mbili, na hapa tunaona kuna huu upanga, kuna upanga huu unaonekana, huu unaingia baina ya hizi bearing mbili registration, kwamba huu mkono unakuwa hauendi huku wala huku, na ukiwa umeshakaza mkono wako ni vizuri, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo hii inakuhakikishia perfect registration kwamba haichezi, hata ungechapa mara 10 hiyo t-shirt kwa kurudia haiwezi kwenda huku wala huku.
Hizi mashine wewe unavyoziassemble hapa, unakuwa unaziassemble kwa ajili ya matumizi yako wewe au pia una assemble kwa ajili ya biashara ya mashine, tukiachana na ile kuprint kwanza?
Na haswa mashine hii ni kwa ajili ya biashara. Na mwanzo mimi niliingia kwenye programu hii ya incubation ya hapa SIDO, na wao walinisaidia kuendeleza wazo langu. Kwa hiyo nimekuja, sikuwa na vifaa na kadhalika, lakini baadaye nikajenga uwezo na nikawa na vifaa. Kulikuwa na mikopo midogo midogo ambayo haikutosheleza, lakini hivyo hivyo tumekwenda nayo na nikaweza kwa kuuza mashine, kumtengenezea mtu. Yani changamoto ni kukosa nani mashine ambazo ni ready made. Mteja akija anataka mashine iko tayari, kwa hiyo ni kitu kinahitaji mtaji.
Naam.
Naam.
Tukiwa tunaendelea katika kipindi chetu, tunafahamu kwamba shughuli hizi za utengenezaji wa hizi mashine au kuziassemble hizi mashine ni vitu ambavyo vinaelekea kuwa na changamoto nyingi sana.
Naam.
Na kwa kuwa wewe uko hapa, tumekuja tumekuta vijana pia ambao wanakusaidia.
Ndio.
Sasa tukienda kwenye upande wa changamoto, pengine kisoko la moja kwa moja, lakini pia katika shughuli zako hizi za kila siku, ni changamoto gani hasa wewe unakumbana nazo katika shughuli zako hizi?
Naam, mtangazaji, kuhusu changamoto za kila siku kama nilivyogusia kidogo ni kwamba kuwa na mtaji unaotosheleza. Biashara yoyote inahitaji uingize kiasi cha pesa kwa muda fulani ukiwa unafanya shughuli ile unayoifanya, na baada ya muda ndio unaweza ukapima matokeo. Lakini changamoto ya wajasiriamali walio wengi kama mimi ni kwamba hatuna mtaji, kwamba umeingiza kiasi gani kwa muda gani, lakini unakwenda hivyo hivyo na ukiwa umeacha shughuli zako zingine zote.
Ndio.
Kwa sababu mimi nilikuwa mwajiriwa kumbuka, lakini kwa kuacha ajira yangu, maana yake hiki ninachokifanya kiweze kunisaidia na kuwa makini kuliko vinginevyo unaweza upoteze muda wako bure.
Ndio.
Kwa hiyo inatakiwa, inasikitisha kukosa mtaji wa kutosha, kwa sababu saa nyingine nakosa hata mashine ya kumuonyesha mtu, anaweza kuone kama tapeli tu, lakini uhakika mashine naweza kutengeneza nzuri, na bahati nzuri kuna vijana wengi ambao wameshawahi kununua mashine hizi na nimewapatia mafunzo na wanafanya kazi ya printing. Na mwanzo nililenga makundi haya, maana baada ya kuamua kwamba nianze uzalishaji wa hizi mashine kama nilivyoshauriwa kwamba kwa nini nisitengeneze hizi mashine niwauzie watu kuliko wao kuagiza nje. Kwa hiyo nilifanya utafiti ambao ulinipelekea kujua makundi mbalimbali ya wanaohitaji mashine hizi. Kwa hiyo nikagundua kwamba kuna maprinta wakubwa ambao kwa mara nyingi sana wao wako mijini kama Dar es Salaam. Kwa hiyo wale large scale printers wao wana uwezo wa kuagiza mashine sehemu mbalimbali duniani kwa sababu mtaji wanao na wameinvesti kwa kiasi kikubwa katika uzalishaji wa printing. Bas, kwa hiyo nikakuta kuna kundi lingine ambao ni medium scale. Wao hawana mitaji mikubwa sana, lakini huagiza mashine kama hizi nje, ziwe used kutoka Dubai au India au China, lakini used. Wale wanataka bei za nafuu kidogo ili waweze nao kununua na kufanya shughuli hizi, kuendesha shughuli za printing. Kwa hiyo tayari tumeshapata makundi mawili, large scale printers au maprinter wakubwa wana uwezo wa kuagiza mashine, lakini medium scale wao wananunua mashine zingine used ili wapate unafuu kulingana na uwezo wao. Lakini kuna kundi kubwa ambalo ni la chini, wao ni small scale printers. Sasa utafiti ule ulituonyesha kwamba hawa small scale wao wanaweza kuenea nchi nzima, na large scale ni kama 20% tu ya maprinter wanaohitajika nchi nzima.
Ndio.
Lakini pia hawa wako mijini tu, lakini Watanzania wengi wako vijijini na mikoani. Kwa hiyo nikaona kumbe soko lipo, naweza kuwauzia vijana ambao wako wameenea kila mahali na wana changamoto kubwa ya uchapaji. Utakuta wameandika tuna printi, lakini wanafanya kwa ugumu hasa. Wanafanya kwa ugumu, hawana mashine, na ukimpa kazi kubwa au yenye rangi zaidi ya moja, basi inakuwa ni kazi ngumu sana kwao.
Anashindwa.
Basi mi nikaona nianze na soko la hawa wachapaji wadogo kabisa ambao kwa kweli wamefurahi. Kama utawakuta ambao wanatumia mashine hizi wamefurahi na wanafanya kazi nzuri, na nimetoa nafasi kwamba anayenunua mashine hii anapata mafunzo, anapata mafunzo bure, na ili aweze kwenda kuanza kazi mara moja.
Aha. Fundi, tunafahamu kawaida sana ya, naweza nikasema labda ya, yani kukosa uzalendo kwa maana nyingine, unakuta kwamba akishaona kwamba kitu hiki umekitengeneza wewe, pengine mnakutana mtaani sasa, ina maana kweli yule anaweza akatengeneza kitu kikanifanyia mimi kazi, akawa na ile kasumba ya kwamba lazima vitoke nje ndio anaweza kuviamini zaidi.
No. No. No.
Sasa mwitikio wa ununuaji wa mashine hizi umekuwa kwa kiasi gani hasa unavyoona?
Huu uuzaji wa mashine zangu hizi unakuwa, na mpaka sasa hivi nasema kwamba Nahitaji uwezo zaidi wa kifedha ili niweze kuzalisha hizi mashine kwa wingi. Ziwepo 4, 5, 6, mtu akija isiwe tena kwamba toa advance subiri, inakuwa sio kibiashara.
Asubiri.
Kwa hali niliyofikia ambayo nilikuwa naitafuta na hangaika kwamba ni lini watu watakuja waamini bidhaa zangu. Sasa hivi wameamini, lakini bidhaa nakosa nguvu. Kwa kweli roho inaniuma kukosa nguvu ya kuzifanya ziwepo.
Fundi, tukizungumzia swala zima la uzalendo, kwa sababu tuna uzoefu wa kuona kwamba watu huwa wanapendekeza zaidi au wanaona kwamba kitu cha nje ni bora zaidi kuliko kile hata kinachotengenezwa ndani. Inawezekana pia cha ndani kikawa bora zaidi kuliko cha nje, lakini kwa sababu tu fundi namjua mimi bwana Mr. Ramadhani huyu tuna kila siku tuko naye hapa, atengeneze kitu kama hiki afu mimi kinisaidie. Kuna kasumba ya namna hiyo. Lakini kwa kuwa wewe umeamua kuungana na dhana hii ya serikali ya Tanzania iwe ni serikali ya viwanda, sawa?
Naam.
Na bila shaka eneo ambalo wewe unashughulikia ni sehemu ndogo sana hii ambayo pengine mahitaji kama ulivyosema kwamba nahitaji niwe mashine zaidi hata 6 hata 7, tukiangalia ikiwa mashine 4 tu hapa haziwezi kukaa, na wewe unahitaji uzalishe mashine zaidi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa una mipango gani mbadala ya hapo baadaye kuhakikisha kwamba unajitanua kibiashara hii ili pia uweze kuitikia wito huu wa serikali ya viwanda?
Naam, juu ya changamoto mbalimbali kama uzalendo, mimi nawahimiza Watanzania tuwe na uzalendo wa kupenda bidhaa zetu, na bidhaa zetu zinaweza kuwa bora kuliko hata za nje. Kwa mfano, kuna dawa hii. Hii dawa inaitwa photographic emulsion, ni miongoni mwa vitu ambavyo ni katika ubunifu wangu. Hii photographic emulsion kama utainunua kutoka ya nje, iwe kutoka Switzerland au mahali popote, ni ghali sana. Na hii ni bora kuliko baadhi ya dawa zingine zinazotoka nje kwa testi ambayo nimeifanya. Hii photographic emulsion ndio hutumika kupakwa kwenye skrini. Tumesema hii shughuli nzima inaitwa screen printing.
Naam.
Kwa hiyo ni uchapaji kwa kutumia frame na plate maalum hizi zinazoitwa screen. Kwa hiyo skrini hii ili iweze kuwa skrini lazima utumie dawa hii photographic emulsion. Nitaka kueleza kwamba hii ni bora kuliko ya nje, na nimeitengeneza mwenyewe kwa ubunifu wangu.
Ndio. Na umeitengeneza wewe hapa kwa ubunifu wako.
Basi kwa hiyo mimi nitamshangaa mtu ambaye ataacha dawa ambayo ni bora alafu afuate nyingine kwa ushabiki usiokuwa na maana. Kwa kweli ni ajabu sana. Mimi napenda tuungane mkono. Kama kitu ni sawa ukubali kwamba kiko sawa sawa.
Naam. Naam.
Kama sio sawa ni changamoto ya yule unamweleza kwamba bwana, kwa nini usifikie hivi na hivi na hivi, ndio utakuwa umesaidia kupeleka nchi mbele ya viwanda.
Ndio. Basi fundi, mimi ni kushukuru, lakini pia nikutakie ubunifu zaidi ya hiki ambacho umekibuni, na si tu kwa ajili yako wewe, lakini pia naamini kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya jamii inayokuzunguka.
Naam.
Isipokuwa kwa kumalizia tu, nilikuwa na kiswali kidogo sana ambacho umenifurahisha awali ulivyokuwa unatoa historia yako chache, ukaonyesha kwamba mzee wako, yani mzee Muhabeshi, yeye alikuwa ni mtundu mtundu wa kugusagusa ufundi wa aina mbalimbali, na hata wewe ukawa umeangukia kwenye kugusagusa ufundi wa aina mbalimbali.
Ndio. Mhabeshi. Ndio.
Pengine utakuwa una vijana wako wewe, yani watoto wako. Je, na wao unataka kuwarithisha kama ambavyo wewe umeamua kurithi kwa mzee Muhabeshi?
Ndio. Naam, hilo ni swala la msingi sana. Kutokana na uwezo mdogo wa kumudu gharama za mahitaji yetu ya kwenye jamii, basi na kazi ninayofanya ndio hii hii. Mimi vijana wangu baada ya kumaliza sekondari niliwachukua. Yuko kijana ambaye ni mwanangu, mnaweza kumuona. Yeye mwalimu wake baada ya mwalimu wa sekondari alinikuta mimi mwalimu wake ambaye ni mzazi.
Ndio. Ambaye ni mzazi.
Kwa hiyo nimemchukua yeye pamoja na vijana wengine wenzake, wao wako, yeye ni mtaalamu mpaka sasa hivi, yeye ni mtaalamu wa graphic design ambaye mimi ndiye ni mwalimu. Nimemfundisha mambo ya graphic design, kufanya michoro mbalimbali kwa kutumia kompyuta na program mahususi. Na Pia yeye ni mtaalamu kwenye mambo ya uchapaji kwa ujumla, na vijana wengine pia wanafanya kazi. Kwa hiyo sio lazima nisimame nimuonyeshe mtu mambo ya engineering afanye nini, wapo wanafanya, nimewaelekeza. Na kuna wengine vijana kwa ajili ya mambo ya printing nao wako vizuri kama mtakavyowaona.
Asante sana.
Naam, naam.
Asante.
Sawa sawa.
Mtazamaji wa IBN TV Africa, bado tuko katika eneo hili la Sido na tuko katika kampuni hii ndogo kabisa ambayo inafahamika kama Faith Modern Press, ambao wanajihusisha hasa katika uchapishaji wa bidhaa mbalimbali ikiwemo kama ambavyo unaona kuna matshirt hapa, lakini pia tumekutana na ndugu mmoja hapa atakayejitambulisha jina lake, lakini pia atatueleza yeye katika kampuni hii ndogo yeye shughuli zake ni nini hasa. Ndugu, unaitwa nani?
Naitwa Rajabu Juma Njela.
Bwana Rajabu Juma Njela, wewe katika kampuni ya Faith Modern Press ni kama nani hasa?
Mimi ni kijana ambaye nipo hapa muda nasema, kukaa kwangu hapa nimekuja kama fundi, lakini anafahamu kwamba yeye ni ananifahamu mimi. Kwa hiyo tumekuja kwa pamoja kuungana kusukumiza gurudumu hili, lakini kikubwa ni printer kwa ajili ya uchapishaji wa t-shirt.
Ndio.
Lakini t-shirt zinatoka huko kwa designer, ile akisha ku design tayari. Kwa hiyo mimi nikija nachukua logo na expose, ambayo mashine ya kuexpose kama mnaiona, kija hapa na nahamisha kwenye plate hii ambayo napiga picha, nahamia katika plate. Kisha hapo tayari nakuja nafunga katika mashine hii, lakini kuna vipimo ambavyo hutumika vile vile, hatufungi tu kama kwa sababu ni mashine. Sasa kuna vipimo vinatumika. Kwa hiyo nikija na register tayari kama rangi mbili, rangi tatu, nikija nafunga na register vizuri, kisha hapo nafunga na print.
Naam. Unaweza ukatufanyia kazi hiyo kidogo hapo, naona umekamilika hapo kidogo.
Tunaweza kufanya kwa sababu ni ndio jukumu ambaye nileta hapa. Kwa hiyo kama mnahitaji kuona basi mtaona.
Naam. Haya.
Kwa hiyo hapo kama hivi mnavyoona na seti vizuri. Nikisha kuseti nakuja hapa gundi haina. Na nikisha hapa nikiseti, kabla ya kuseti kwanza tunaweka gundi kwa sababu vibao ni vipya. Tunaweka gundi, tukisha kuweka gundi tayari na tunavalisha t-shirt. Kisha kuvalisha t-shirt ili t-shirt isicheze, isiumbe kati ya screen na t-shirt yenyewe.
Siumbe yumbe.
Kama mnavyoona hapa naweka gundi kwa ajili ya test. Kisha kuweka gundi tayari, gundi naenda inakaushwa pale, nakausha.
Aha, ili ni mashine maalum kwa ajili ya kukausha.
Hiyo ni mashine maalum kwa ajili ya kukaushia. Na seti vizuri kama unavyoona. Ni automatic vile vile. Vitu vyote vinakwenda automatic. Na seti t-shirt vizuri ili vipimo vikae sawa. Kisha hapa naweka vizuri, kisha kuweka vizuri, naweka rangi, alafu na chapa. Kwa hiyo mashine hii ina uwezo wa kuprint zaidi hata kurudia zaidi ya mara mbili mara tatu, na haichezi, yani haiumbi. Kwa hiyo ukifanya register maana inakwenda vile vile, tofauti na kama alivyosema mwalimu pale, mtu ambaye ni mdogo ambaye wa mitaani, kwamba akiprinti mara ya kwanza basi kurudia mara ya pili haiwezekani kwa sababu hawezi kurudia, hana vipimo vya kurudia.
Ndio.
Lakini kama mashine una uwezo wa kurudia hata mara mbili mara tatu na ikaingia mule mule sehemu ambayo ulioseti.
Naam.
Kwa hiyo
Sasa wewe ni miongoni mwa vijana wachache ambao wameamua kuingia katika shughuli hizi za uchapaji.
Na wako vijana ambao kwa namna moja au nyingine pengine nao wangependa waingie katika shughuli hizi za uchapaji. Wewe kama kijana unatoa ujumbe gani kwa vijana wale ambao wako majumbani?
Kwa mimi niseme ukweli kwamba hata kama una fani moja basi jiongeze na fani nyingine, kwa sababu unaweza leo ukakosa fani hii ukaja kupata fani nyingine katika mihangaiko, kwamba unaweza ukaambiwa bwana kuna udreva au bwana kuna kuprint, basi kwa vile unafahamu vitu vyote basi siku hiyo mimi naambia tu vijana kwamba wajishughulishe, kazi zipo, na mimi nawakaribisha kwa sababu nafundisha vile vile hapa kwa wale watu ambao wasiofahamu.
Ndio. Unawapokea wanafunzi na unawafundisha kazi?
Ni kweli tunawapokea wanafunzi na tunawafundisha kazi vile vile.
Ndio. Haya.
Wapo vijana wengi tu wamekuja na wameondoka na ufundi wao.
Lakini kama labda kijana amekuja amejifunza na akawa hawezi kumiliki hii mashine, unadhani sasa atafaidika vipi na ule ufundi ambao yeye amejifunza?
Mara nyingi kwa sababu si hapa tunatengeneza mashine na pia tuna print t-shirt. Kwa hiyo kwa wale ambao tunawatengenezea mashine, wengine wanakwenda mikoani, wengine wapo hapa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo hawana, mwingine anakuja hawezi kuprint nini mashine hii kuitumia. Kwa hiyo kipindi kile tunawachukua wanafunzi wale ambao waliojifunza hapa, tunawapeleka mikoani mule, wanakuwa wanaenda kufanya kazi. Mwingine anakuwa anaendelea kabisa kama ndo kazi yake ya kudumu na anapata ajira vile vile. Kwa hiyo watu hao wapo, tunawafundisha na wanapata ajira vile vile.
Aha. Sasa ikiwa kama mtu amekwenda, yani umemfundisha kisha akawa ameenda mkoani na huko mkoani kukawa hakuna hii mashine, au nyinyi mnakuwa na utaratibu gani, labda mwanafunzi au kikundi cha wanafunzi mmekifundisha mkaamua pengine kuwatengenezea mashine yao moja, mkawa kama mmewakopesha hivi kwa kuweza kuwainua wale kwamba mkisha kuwa sasa mmesimama wenyewe, aidha mtalipa hiyo mashine au mtaturudishia mashine. Utaratibu huu hamuufanyi?
Kulingana na kama alivyosema teacher pale, sema kwamba kikubwa ni mtaji, yani ni msingi hujakomaa.
Mtaji bado haujakomaa.
Lakini kama tutafanikiwa hivyo basi tupo tayari kwa kuwakopesha na kuenda, lakini kikubwa ni msingi. Msingi hakuna kutengeneza mashine 2, 3, 4. Lakini vile vile wapo vijana ambao wanamaliza elimu yao ya sekondari, hawana ajira. Pale wanaposubiria ajira basi wanakuja kununua mashine, tunawafundisha na wanaenda kujishikiza vile.
Aha. Kwa hivyo nataka kuniambia Watanzania wasiogope kuja kununua mashine. Hii mashine inanunulika kwa mtu hata wa kawaida.
Inanunulika na ndio wapo wengi sana.
Ete?
Ni kweli kabisa.
Aha. Basi cha msingi tuwahakikishie tu kwamba wasiogope waje kununua. Inanunulika kwa sababu mtu akishaona hivi anafikiria mimi bila milioni 500 pale siwezi kwenda kununua. Kumbe tofauti na vile anavyofikiria yeye. Maadama umesema inanunulika, basi tuwaombe waje, badala ya kukaa tu nyumbani, waje wanunue, wajifunze ufundi na hatimaye wanaweza kujitegemea kimaisha, kama ambavyo fundi umeamua kufanya hivyo.
Ni kweli. Ni kweli kabisa. Waje tu, sisi tunawakaribisha.
Naam. Asante. Basi kwa niaba yao mimi nasema asante na nikushukuru sana.
Asante ndugu mtangazaji.
Asante. Asante.
Haipindi. Haipindi, haiwezi kuwa labda logo ikakaa kifua hapa, nyingine ikakaa hapa. Kwa hiyo hii inakuwa inamrahisishia kwenye kupima. Kwa hiyo hapa blue ana seti kule blue. Akija green ana seti kule green. Akija red ana seti red. Akija yellow ana seti yellow. Kwa hiyo zote zikishajumuishwa pale juu zishafungwa, ushafanya registration, kashaweka rangi. Kwa hiyo akija kuprint ndio unakuta kama hivi. Na kisha kuja kuprint. Kwa hiyo blue inakuwa imeingia kwenye blue, yellow imeingia kwenye yellow na green imeingia kwenye green. Kwa hiyo kila rangi inapigwa na kwenye mtindo wa kila rangi ina screen yake pale juu. Kwa hiyo kama utaanza kupiga blue, unapiga blue, unapeleka kwenye heater, una print, ikishakauka unakuja yellow, ikishakauka unakuja red, Inategemea na mwenyewe umeseti kwa mpangilio upi. Ndio kama hivyo tunavyofanya. Kuna logo tofauti tofauti ambayo tumefanya, kama hii tumefanya imeenda Komoro. Kuna nyingine kama hapa tunavyoona, kama hii tulipiga t-shirt zake zilienda Zanzibar. Hii hapa kama hii haijafanywa separation. Kwa hiyo hapo labda sisi tunataka kufanyia separation, tunaweza tukaja hapa tukaweka vipimo vyetu ambavyo vinaweza vikatuwakilishia vipimo vyetu, labda tunaweza tukaweka hapa, tuna seti imradi tuifanyie separation. Kwa hapa tunaweza tukaweka vipimo vyetu ambavyo kule vitaturahisishia. Kwa hiyo tukishamaliza hapa tunaiweka kwenye kipimo ambavyo sahihi kule anaweza pia kuenda navyo sawa. Kwa hiyo hapa unapima na group, kishamaliza hivyo. Kwa hiyo hapa una group alafu unagawanyisha. Kwa mfano hapa kuna rangi, kuna blue, kuna yellow, kuna black. Kwa hiyo hapa tunachukua hizi tuna copy, tunatenganisha hapa. Kwa hiyo kuna blue tunazitenganisha zinakuwa 4. Kwa hiyo tukishamaliza hapo, kwa hiyo hapa labda unataka kuanza na black. Kwa hiyo hizi nyingine zote unazifuta, unaanza na black. Kwa hiyo hapa tunadili na black. Kwa hiyo hapa tutaweka kama black. Tutaandika hapo black. Kishaandika black kama hapa pia tunakuja na yellow. Kwa hiyo hapa inatabidi tufute pia hii black, tufute zote ibaki yellow. Kwa hiyo hapa imradi kule kwetu isome hii, tunaibadilisha rangi, tunaiweka nayo black imradi kule tusaidie katika kufunguka. Kwa hiyo hii tunaibadilisha rangi hapa kama mnavyoona. Tunaweka black, na hii pia stroke pia tunaweka black hapa, tunaandika hapa hii ni yellow. Yellow. Kwa hiyo tukija kwenye yellow tunahama pia tunakuja kwenye blue. Hivi vyote tunafuta, hii pia tunafuta, tunafuta, tunaweza tukaizoom mradi tuoneshe, tunaifuta, tunaweza tukapiga na shift tuvifute kwa pamoja. Kwa hiyo hii tunaiweka nayo black. Mradi kule tukiprint katika printer yetu ya LaserJet inakuwa inasoma. Kwa hiyo hapa tumepiga rangi 1, 2, 3. Kwa hapa rangi tatu, lakini kama kuna sehemu nyingine unaweza kukuta labda t-shirt ya blue, kwa hiyo hii haiwezi kuingiliana. Kwa hiyo unaweza ukaweka na patch pia white. Kwa hiyo hizo ukazifuta na ni group, na hii unaiweka patch white na transform bring to front. Kwa hiyo hii unaweka undercoat na au patch white, patch white. Kwa hapo kama mnavyoona. Kwa hiyo picha yetu ilikuwa kama hivi. Tunaweza tuka group, Picha yetu hii ndio original, tunaiweka pembeni. Kwa hiyo hapa tuna bring front. Kwa hiyo hapa hii picha yetu ndio original hii. Hii hapa. Kwa hiyo tumeifanyia separation kwa vipimo. Kwa hiyo tunaandika H white na pia hapa tunaandika blue, imradi kule hata yule akienda kule anakuwa anaona kwamba hii blue, hii blue, hii black, hii yellow, umeona? Kwa hapa kama hivi ndio tunavyofanya hivi. Anakuwa anaona. Kwa hiyo logo yetu ndio hii. Kwa hiyo lazima ufanyie separation wakati unaenda kule ku print. Kwa hiyo kuna screen moja itakuwa black, hii hapa itakuwa yellow, kuna screen nyingine hii itakuwa peach. Unaanza na peach, unakuja na hii labda black, unakuja na yellow, unakuja na blue. Ukisha set hivyo, ukifanya registration kitakuja kitu kama hiki. Kwa hiyo itakuja hivi hivi.
Mtazamaji wa IBN TV Africa, kama ulivyojionea kutoka eneo hili la SIDO, ambapo tulikuwa katika kiwanda hiki kidogo kinachojulikana kama Faith Modern Press, ambapo umepata maelezo ya kutosha na kujionea shughuli mbalimbali zinazofanyika katika eneo hili. Lakini kabla sijaagana na wewe, ni vyema niagane pia na mkurugenzi wa eneo hili ambaye kwa mara ya mwisho atatoa neno lake, ambapo tutaweza pia kumsikia dakika chache kabla hatujaagana na wewe.
Mimi naiomba serikali kwanza itie mkazo katika usimamizi na utekelezaji. Kwa hiyo kila aliyepewa jukumu kwa nafasi yake awajibike ipasavyo na uzalendo uwe mbele. Pia mimi maoni yangu mengine kwa serikali kwamba pamoja na kufungua milango ya wawekezaji wa nje, lakini kwanza kabisa iangalie wabunifu wa ndani wana kitu gani, kwa sababu kufungua milango holela ni kuwamaliza watu wenu na baadaye tukawa madalali kwa ajili ya kuuza bidhaa za watu wa nje, kwa sababu wao interested kibiashara zaidi. Kwao ni kuwa makini, tusimamie yaliyo yetu kwanza na wao iwe nafasi ya pili. Kwa kweli mimi sina la zaidi, nina matumaini makubwa tunakoelekea. Kumetajwa viwanda, ni furaha kabisa na serikali tunaamini kwamba kutakuwa na mabadiliko. Haitakuwa hivi hivi tu au kuishia kwamba lile uliloanzisha limekufa. Sidhani hivyo. Mimi naiomba serikali yangu na naiamini sasa hivi. Mimi nategemea kwao kwamba tutasukuma jambo hili lifike kwa Watanzania, kwa sababu tukizungumzia ajira, mashine hii moja tu inaajiri watu 10. Sasa na viwanda vikifunguliwa vya nguo, sio lazima aje mzungu aseme kwamba sasa hivi tutahitaji kuongeza thamani vile tulivyoweka, kwa hiyo tufungue viwanda vya printing. Sasa sisi tulishaanza, tuungwe mkono, viwanda vikiwepo, watu washughulike kuongeza thamani ya bidhaa zetu za hapa kwetu nchini. Asanteni sana.
Mtazamaji, hayo ndiyo maoni ya ndugu huyu ambaye maarufu anafahamika kama Mhabeshi, ambaye pia ndio mkurugenzi mkuu wa eneo hili, kama ambavyo ametoa maoni yake, hasa kilio chake kikiwa kwa viongozi husika, na bila shaka viongozi husika watakuwa wamepata na saa hizi na kuweza kuwasaidia wawekezaji hawa wa ndani, hasa viwanda vidogo vidogo. Basi tukiwa tunakuaga kutoka eneo hili la SIDO, ulikuwa nami Mujahid Rashid, lakini pia kwa niaba ya mpiga picha wangu Steven Igaisapo, tunakuaga kwa heri na asante.